Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Korea ya Kusini imetaka wanajeshi wa Korea Kaskazini waondoke Urusi mara moja. Korea Kusini imemuita balozi wa Urusi ikitaka kuondoka mara moja kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambayo inasema kwamba wanapewa mafunzo ya kupigana nchini Ukraini. Takribani wanajeshi 1500 wa Korea Kaskazini wakiwemo wale wa kikosi maalum tayari wamewasili nchini Urusi kwa mujibu wa shirika la kijasusi la Korea ya Kusini. Katika mkutano na Balozi George Evo, makamu wa waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini Kim Han-hunye ameshutumu hatua hiyo ya kuonya kwamba Korea ya Kusini itajibu kwa hatua zote ambazo zinawezekana. Kiongozi huyo amesema kwamba atawasilisha jambo hilo, lakini amesisitiza kuwa ushirikiano kati ya Moscow pamoja na Korea Kaskazini uko ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa. Haijulikani alikuwa akimaanisha ushirikiano gani. Balozi huyo hakuthibitisha madai ya kuwa Korea Kaskazini imetuma wanajeshi kupigana na jeshi la Urusi. Wanasema Korea ya Kaskazini pia haijazungumzia madai hayo. Korea Kusini kwa muda mrefu imekuwa ikishutumu Korea Kaskazini kwa kusambaza silaha kwa Urusi kwa ajili ya matumizi katika vita dhidi ya Ukraini, lakini inasema kwamba hali ya sasa imevuka uhamasishaji wa vifaa vya kijeshi. Baadhi ya ripoti za vyombo vya habari vya Korea Kusini vimesema kuwa wanajeshi takriban 12,000 wa Korea Kaskazini wanatarajiwa kutumwa. Wanasema hiyo sio tu inatishia sana Korea Kusini, lakini ni jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Moscow pamoja na Korea Kaskazini zimeongeza ushirikiano wao baada ya viongozi hao Putin pamoja na Kim Jong-un kutia saini mkataba wa usalama mwezi Juni, wakiahidi kuwa nchi zao zitasaidiana iwapo kutatokea na uchokozi dhidi ya nchi yeyote ile. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia kinachoendelea pale Gaza. Pale Gaza tunaambiwa kwamba daktari ambaye anafanya kazi huko Gaza amesema yeye pamoja na wenzake wanafanya kazi katika maeneo ya vita, na akielezea jinsi risasi ambavyo zinapoteza maisha ya watu. Daktari ambaye anafanya kazi huko Gaza amesema yeye pamoja na wenzake wanafanya kazi katika maeneo ya vita, na akielezea jinsi risasi ambayo ilipotea njia na ikaingia katika hospitali yake katika siku za hivi karibuni. Dr. Clare, mkuu kutoka katika Garigane, amesema ni mazingira yenye changamoto na uhasama kuwa mfanyakazi katika eneo hilo. Dokta huyo mwenye umri wa miaka 38 ambaye anaendesha hospitali katika eneo la Gaza pia ameeleza hali ya kibinadamu katika eneo hilo, akisema idadi ya watoto wenye utapiamlo inaongezeka kila wiki. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba hatari ya njaa inaendelea katika ukanda wote wa Gaza. Dokta huyo ambaye amekuwa akifanya kazi Gaza tangu Septemba alisema kwamba kituo chake cha afya katika ukanda huo kinawahudumia wagonjwa kati ya 300 mpaka 400 kila siku. Tunashughulika na watu ambao wanahusika katika matukio ya vifo vya watu wengi kutokana na mashambulizi anga. Tunaona watu wakiwa na majeraha ya kukatwa na kiwewe, majeraha ya mlipuko, kuvunjikwa kwa viungo vingi, aliambia BBC Radio. Maambukizi ya maradhi pamoja na ngozi pamoja na magonjwa njia za upumuaji. Cha kusikitisha ni kwamba haya ni mambo rahisi kutibika, lakini kwa sasa hatuna dawa ya kutibu na wala vifaa. Dokta huyo ambaye anaendesha hospitali kwa shirika la msaada la UK Medi amesema hapo awali alikuwa akifanya kazi katika mazingira magumu ya kibinadamu, lakini sijawahi kuwa na ukosefu wa vitu vya msingi ambavyo vinahitajika kama huku Gaza. Amesema glove pamoja na nguo za kuvaa ni haba kwa muda mrefu na pia kuna ukosefu mkubwa wa dawa. Na tukiwa hapo hapo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kundi la Hamas linasema kwamba linakusudia kuweka utambulisho wa kiongozi wake mpya kuwa ni siri. Afisa wa Hamas ameendelea kuiambia BBC kwamba vuguvugu hilo huenda likaficha utambulisho wa kiongozi wake mpya kwa sababu za kiusalama. Afisa wa Hamas ameiambia BBC kwamba vuguvugu hilo huenda likaficha utambulisho wa kiongozi wake mpya kwa sababu za kiusalama. Vuguvugu hilo lilifanya hivyo mwaka wa 2003 kufuatia kuuawa kwa mkuu wa Hamas wakati huo Sheikh Ahmed Yassin na Israeli mwaka wa 2003 na mrithi wake Dr. Abed Azizi.
Hamasi inanuia kumchagua kiongozi mpya mwezi Machi mwaka ujao, lakini hadi wakati huo itaendeshwa na kamati ya watu watano. Kamati hiyo itaundwa na Khalil Yahya, Khalid Mehadi, Zaheri Jabari na Mohamed Darwish, mkuu katika baraza la Shura, na mtu watano ambaye utambulisho wake bado haujawekwa wazi. Afisa huyo amedokeza kwamba Khalil Yahya amejitwika jukumu la masuala mengi ya kisiasa nje ya nchi pamoja na uangalizi wake wa moja kwa moja katika masuala ambayo yanahusiana na Gaza. Anafanya kazi kwa ufanisi kama mkuu wa mpito. Afisa huyo aliongeza kuwa Hamasi walishangazwa na jinsi Yahya Sinwar alivyouawa wiki iliyopita, kwani uelewa wao ulikuwa kwamba alikuwa katika eneo salama zaidi. Akizungumzia suala la mateka, afisa huyo alisisitiza kwamba vuguvugu hilo lina uwezo wa wafanyakazi kuhakikisha usalama wao, ingawa alijizuia kutoa maelezo maalum. Pia amebainisha kuwa kumekuwa na mazungumzo madogo tangu Juni mwaka jana. Afisa huyo amefichua kwamba waziri wa mambo ya nje wa Irani alikutana na Khalid Yahya siku ya Ijumaa katika mji mkuu wa Uturuki Ankara, na kutoa salamu zake za rambirambi kwa kuuawa kwa shahidi Sinwar, na kusema kuwa Irani inatarajia mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani ambayo yanaweza kutokea wiki moja au chini ya hapo kabla ya uchaguzi wa Marekani. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Lebanoni, tunaambiwa kwamba ujumbe wa Marekani Mashariki ya Kati umewasili Beiruti kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano. Ujumbe wa rais wa Marekani Joe Biden katika Mashariki ya Kati Amos amewasili mjini Beiruti katika jaribio la kutafuta mwafaka wa kumaliza vita kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Wanasema hii ni ziara ya kwanza kabisa ya kiongozi huyo nchini Lebanoni tangu Israeli ilipongeza kampeni yake ya kijeshi dhidi ya Hezbollah wiki 4 zilizopita. Katika safari yake ya awali, kiongozi huyo amejaribu kushindwa kuzuia vita ambayo imesababisha madhara makubwa kwa watu pamoja na miundombinu nchini Lebanoni. Alipofika Beiruti, alionya kuwa haikuwa na manufaa ya Lebanoni kuwa na mustakabali wake ambao unahusishwa na migogoro ya kikanda, na akimaanisha uhusiano wa karibu kabisa na Hezbollah pamoja na Irani pamoja na uamuzi wake wa kumuunga mkono Hamas katika mapambano yake ya Israeli. Israeli kwa muda mrefu imekuwa ikilalamika kwamba njia hii ilishindwa kuzuia Hezbollah kujenga uwepo wa kijeshi wa kutishia kusini mwa Lebanoni na kurusha roketi kaskazini mwa Israeli, sababu ambayo anasema kwamba ilianza kampeni hiyo. Lakini pande hizo mbili bado ziko mbali sana. Haijabainika bado kama Israeli au Hezbollah wako tayari kuacha mapigano.